Hivi ndivyo ilivyokuwa katika Mahakama Kuu Divisheni ya Rushwa na Uhujumu Uchumi. Mamia ya wanachama walikusanyika hapa kwa lengo moja tu, ni kujua hatima ya mwenyekiti wao Freeman Mbowe, iwapo ana kesi ya kujibu au la. Wengi wao walikuwa na matumaini ya kumwona tena Mbowe na wenzake watatu uraiani, lakini mambo yamekwenda tofauti na matazamio yao. Mahakama hiyo leo imemkuta Freeman Mbowe na wenzake watatu kuwa wana kesi ya kujibu kutokana na vielelezo vilivyoletwa mahakamani hapo tangu kesi hiyo ianze. Uamuzi huo umetolewa na Jaji Joachim Tiganga, ambapo amesema mahakama imepitia ushahidi wote wa jamhuri wa mashahidi 13 ambao wamewafanya washtakiwa wakutwe na kesi ya kujibu. Hata hivyo, mahakama hiyo imemwachia huru mshtakiwa wa kwanza Halfan Bwire baada ya kutokuwa na kesi ya kujibu katika shitaka la sita la kukutwa na sare na vifaa vya jeshi, licha ya kwamba atajitetea katika makosa mengine. Tangu kesi hiyo ianze, imesikilizwa na majaji watatu ambao ni Elinaza Luvanda aliyejitoa kusikiliza kesi hiyo baada ya watuhumiwa kukosa imani naye. Mwingine ni Jaji Mustafa Siani aliyejiondoa baada ya kuzidiwa na majukumu kufuatia uteuzi aliyeteuliwa na Rais Samia Suluhu kuwa jaji kiongozi wa Tanzania, na Jaji Joachim Tiganga ambaye ndiye anaendelea kusikiliza kesi hiyo hivi sasa. Mawakili wa jamhuri wameweza kuiunda kesi hii kwa kuleta mashahidi 13 kati ya 24 waliowataja awali wakati kesi hii inaanza, na pia wameweza kuleta vielelezo 39 huku upande wa utetezi ukiwa umeleta vielelezo 5. Baada ya uamuzi kutolewa na mahakama, mawakili wa utetezi walialikwa na mahakama hiyo kuieleza iwapo washtakiwa watakuwa na mashahidi wa kuwatetea mbele ya mahakama. Mawakili hao kila mmoja akimwakilisha mteja wake wameieleza mahakama kuwa watakuwa na mashahidi, ambapo John Malia, wakili wa Adam Kasekwa, ameieleza mahakama kuwa mteja wake atatumia mashahidi wawili na vielelezo 4 kujitetea. Jeremia Mtobesya, wakili wa Halfan Bwire ambaye ni mshtakiwa wa kwanza katika kesi ya ugaidi, ameieleza mahakama kuwa mteja wake atatumia mashahidi 6 na vielelezo 5 kujitetea. Frederick Kiwelo, wakili wa mshtakiwa wa tatu, ameieleza mahakama kuwa mteja wake anatarajia kujitetea kwa kutumia mashahidi 5 na vielelezo 5, huku Peter Kibatala, wakili wa mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe, akisema kuwa mteja wake anatarajia kujitetea kwa kutumia mashahidi 11 na vielelezo 20 baada ya kukutwa na kesi ya kujibu katika mashtaka ya ugaidi yanayomkabili. Hata hivyo, chama cha Chadema kupitia katibu mkuu wa chama hicho John Mnyika amesema kuwa hawakuona haki imetendeka katika uamuzi uliotolewa leo mahakamani hapo.
Kwa hiyo uamuzi wa leo uwe sababu kwetu wanachadema kuongeza nguvu zaidi kwenye mapambano ya kudai katiba mpya katika nchi yetu. Ndugu zangu, bahati njema, na katika hili naomba nifikishe shukrani zangu. Mosi, kwa jopo letu la mawakili ambalo kwa siku zote za kusikiliza mashahidi 13 na vielelezo 39 vilivyoletwa mahakamani wameivua nguo wazi upande wa jamhuri kwamba hapa hakukuwa na kesi ya kujibu.
Kesi hii imeongozwa na mawakili wa jamhuri 8 huku upande wa utetezi ukiwa na mawakili 19 katika kipindi chote tangu kuanzwa kwa usikilizwaji. Nje ya mahakama hiyo, wanachama wa Chadema walifurika licha ya kuwa na machungu juu ya uamuzi uliotolewa.
Kwa masikitiko makubwa sana tumepokea maamuzi ya leo. Haki ipo na itaonekana. Kwa hiyo haijalishi leo wameshindwa kufanya maamuzi sahihi, lakini naamini kabisa wanachelewesha na watakuja kuyatoa tu.
Nimesikitishwa sana na matokeo ya kesi kwa sababu nimekuwa nikiifuatilia kesi hii toka mwanzo mpaka wakati huu. Kitu tunachokipanda au wanachokipanda wenzetu wanaotawala ni kitu kibaya kibaya, kinaleta ukosanishaji wa raia.
Naumia sana, ila tunampisha yeye mwenyewe Mungu Baba aliyetuumba, yeye ndio hukumu yetu, yeye ndio kila kitu kwetu. Ila ndani ya moyo naumia sana wa kweli. Najua hakuna mabaya yasiyokuwa na mwisho na hakuna wema usiokuwa na mwisho.
Kesi hii imeahirishwa hadi Machi 4 mwaka 2022 ambapo mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na wenzake wataanza kujitetea. Jaji anayesikiliza kesi hiyo Joachim Tiganga ameiagiza upande wa utetezi kujipanga, huku mwenendo wa kesi ukitarajiwa kuwa tayari ndani ya siku 7 zijazo. Mbali na Mbowe katika kesi hiyo, washtakiwa wengine ni Halfan Bwire Hassan, Adam Hassan Kasekwa na Mohamed Abdullahi Ling'wenya. Kutoka Dar es Salaam, Tanzania, Asia Gamba, Mwanzo TV.